Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 5 msimu wa pili, simulizi Kigodoro cha Mtaa. Tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko msibani kwa mzee wa busara, mzee Rajabu. Msibani kulinoga kama yule mwanamuziki wa Singeli aliposema mtoni kumedamshi. Sasa hapa msibani kulikuwa kumenoga, na kwa mbali alionekana mwenyekiti akiwasili msibani akiwa kwenye ndani ya gari yao, huku watu wakiwa wanashangaa gari. Haya, rais wa mtaa amefika. Alisikika muuni mmoja akiwa anazungumza huku akiwa ameshika shoka yake. Hebu chanja kuni bwana, maneno mengi ya nini kaka? Akasikika muuni mwingine akiwa anamsemesha mwenzake. Oya bwana, Juma naye kavuta huko aisee. Muuni mwingine naye kama amesogea na ndoo yake iliyokuwa imejaa maji akawasemesha wenzake. Nini? Jamaa mwingine akawa ameuliza kwa mshangao. He, makubwa haya. Itakuwa tu ni kama kuna uhusiano na kifo cha mzee wa busara. Unadhani nini sasa? Huo ndio ukweli mzee. Oya, hebu tumalize basi kuchanja kuni hapa na maji, twendeni kwa mzee Msumari nako pia tukamstiri mwenzetu. Muhuni mwingine alikuwa na msokoto wake wa bangi kinywani akazungumza akiwa anapanga panga kuni zilizokuwa zimechanjwa. Wauni wakaendelea kuchanja kuni kwa kasi huku akionekana kufurahia kweli kweli, maana kama upele basi ulikuwa umepata mkunaji na mkunaji mwenyewe alikuwa na kucha haswa. Jamani, poleni sana. Mwenyekiti akametoa pole huku akiwa anamkamata daftari la rambirambi. Tushapoa mzee wetu. Alisikika Karomo akiwa anadakia. Mrs. Shudu akaonekana akiwa anatembea kwenda uani kwa wanawake wenzake, huku mumewe akiwa anamalizia kuandika na kwenda kukaa kwenye na kwenda kwa wazee wenzake ambao walikuwa wamekaa wakizungumza na kujadiliana mambo ya pale mtaani. Jamaa, nasikia kwa mzee Msumari swahiba yake na marehemu naye pia amefiwa na mwanae. Mzee mmoja hivi akadakia katika maongezi. Kwanza wazee wenzake walishtuka na kumtizama na nyuso zao zikaonekanika zilikuwa zina njaa na ile taarifa. Sasa walikuwa wanahitaji kupata taarifa kamili ili zishibe. Mtoto wake yupi? Mzee Shudu akauliza. Yule Juma. Yule aliyekuwa ameleta mtafaruku kipindi kile kwamba amekufa kumbe hajafa. Mzee mwingine akahoji. Huyo huyo wanasema kwamba amekufa ghafla mchana huu. Du, mbona mikosi juu ya mikosi jamani? Mzee Shudu alidakia. Mikosi wapi mzee wangu? Sema siku zao zilifika. Ila huyu Kigagula huyu bora ametangulia, tutaishi kwa mbali sasa. Karomo kama kawaida yake alidakia maongezi ya wazee. Kwanza wazee wote wakatazamana na kubaki wakiwa wanashangaa na kisha wakaendelea na mazungumzo yao, maana Karomo alikuwa ametulia kama hakuzungumza yeye. Hapa ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuende pamoja katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Mtunzi akiwa ni Amani Hussein Kigweda, director endelea kusimulia. YouTube channel Simulizi Mix ndio unapata simulizi zetu, na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya. Endelea kubaki papa hapa ndani ya SMX hapo huko kuna simulizi nyingi mpya ambazo YouTube hazijafika bado, lakini huko zinapatikana. Ni wewe tu ki VIP unajipatia mpaka mwisho kule mnayo kusubiri. Tuna pamoja hapa kujua nini kilijiri katika sehemu hii ya 5, Kigodoro cha Mtaa. Itabidi wazee tugawane twende kule, maana wanasema kwamba watazika leo leo jioni na hakutakuwa na msiba. Mzee aliyekumleta mada hiyo alifafanua. Du, itakuwa afadhali asema, maana hapa napo nimesikia kwamba wanazika leo leo jioni. Kwani maiti ilishafika? Mzee Shudu akauliza. Ifika wapi? Iko huko inatandikwa barugu ya duniani kisha tukaifukia kaburini huko. Karomo akadakia tena. Watu wengi wakawa wanacheka na wengine wakawa wanamshangaa tu. Hana hata habari na sura yake ya kilevi muda wote. Wakaonekanika wazee baadhi wakiwa wananyanyuka na kuanza safari ya kuelekea kwa mzee Msumari kwenda kusimamia masuala mazima ya mazishi ya mwili wa Juma. Huku nako ilionekanika gari ya mzee Osman ikisimama mbele ya mjengo wa babu yake na Salim, na huku wa kwanza kushuka alikuwa ni mzee Osman na silaha yake mkononi. Alikuwa yuko na haraka, utasema yeye ndiye ambaye anayejua wapi mali ilipo kimefichwa. Alikwenda kumfungulia mlango Aisha naye akamshuka. Haya, ongoza njia twende. Mzee Osman alizungumza akiwa anamtizama usoni. Aisha hakuzungumza kitu, alibaki akiwa anamtizama baba mkwe wake tu, na huku Azizi akiwa anashuka kwenye gari kwenda kusimama pembeni ya mkewe ambaye alikuwa anamtizama. Aisha alimtizama Azizi kisha akawa anatembea kwenda kwenye mjengo huo uliokuwa umechakaa kweli kweli. Kila mmoja alikuwa anamtizama Aisha mpaka wale walinzi wa mzee Osman walikuwa wanashuka kwenye gari ya nyuma. Walitembea na kweli wakawa wamefika kwenye mlango wa kuingilia ndani na kukuta kulikuwa kuna kufuli moja kubwa chakavu lililokuwa limetawaliwa na mkoloni aitwaye Kutu. Hakika kutu ilikuwa imeshika hatamu kwenye hilo kufuli kiasi cha kujiuliza kweli huo mlango ulishawahi kufunguliwa miezi kadhaa iliyopita. Mzee Osman alibaki akiwa anatizama kufuli na kumtizama Aisha kama akiwa ana shauku ya kujua kweli hapo ndipo alipokuja kuificha mali yao ama ndio usumbufu tu wa mtoto wa kike.
Unaweka kama ndo hapa? Aziza akauliza huku akiwa anashangaa na kumshangaa mkwewe. Aisha hakujibu zaidi ya kumtizama tu usoni kwa hasira na kutamani hata kumtemea mate, lakini alijikaza na kulishika kufuli kiaina na lenyewe likawa limeachia. Kumbe lilikuwa limeegeshwa tu kiusanii na aliyekuwa amefanya hayo yote alikuwa ni Salim. Mali ipo ndani. Aisha alisimama pembeni na kumtizama baba mkwe wake. Ngoja nione. Azizi alijitia kelele. Wewe, hebu tulia hapa. Mzee Osman akamdaka Azizi mkono na kumzuia asiingie ndani. Kuna nini? Azizi akauliza akiwa anamshangaa babake. Acha ujinga. Unajua kuna nini humo ndani? Hebu acha atangulie mwenyewe maana hatuna uhakika kama kweli kuna mali humo. Mzee Osman aliongea akiwa anamtizama mwanae. Lakini kweli mzee. Azizi alikubaliana na babake. Atangulia twende. Mzee Omari alimuelekeza Aisha. Aisha hakutaka kubisha na ukumbuke alikuwa ameshikiwa cha moto mkononi na ndio maana alikuwa ni mpole kwa kikubali kufanya kila kitu alichokuwa ameelekezwa na Mzee Osman. Mwanamke aliingia ndani na nyuma yake wakaingia Azizi na babake, lakini macho yalikuwa kwa Aisha. Aisha alitembea hadi kwenye chumba kimoja kilichokuwa kipo wazi. Mlango ulikuwa umefunguliwa na Aisha alipouona tu mlango huo akahisi kitu. Akajikuta akiwa anasimama na kushangaa huku Mzee Osman na mwanae nao pia wakiwa wanasimama na kumtizama Aisha ambaye alikuwa mbele yao. Kuna nini? Mzee Osman akauliza. Kuna mtu aliingia hapa. Aisha akajibu. Nani? Aziza akadakia. Sijui nani. Wewe usitanie sawa? Twende ukatuonyeshe ulipoweka mali na mjinga mwenzako. Mzee Osman alifoka na kusema pembeni ya Aisha. Kwenye hiki chumba ndipo tulipoweka mali. Tangulia twende. Huku akimsukuma Aisha. Aisha aliingia chumbani kutazama kila sehemu, lakini baadaye akaenda kusogeza meza moja chakavu na kutazama chini kulikokuwa na shimo. Ilionekana shimo kufukuliwa na kweli walikuta pembeni kulikuwa kuna mfuko ambao ulikuwa umetumika kuwekea ile almasi. Kwanza Mzee Osman alipouona huo mfuko alijikuta akiwa anashtuka na kuwahi kwenda kuchukua huko akiwa anautizama. Alichukia baada ya kuona mfuko huko mtupu na hakuna kitu. Alikasirika sana kwa kiwango cha mwisho huku akiwa anamtizama Aisha. Hakutaka hata kuzungumza sana, akamtandika Aisha na kitako cha bunduki kichwani kisha kazimia. Unafanya nini sasa baba? Azizi alimuuliza baba yake ambaye alikuwa anawahi kumtizama Aisha. Mtoe humu ndani, waambie walinzi waje wakague kila kona ya kibanda. Mzee Osman alifoka akiwa anasukuma vitu hovyo. Azizi alitoka na amembeba Aisha kwenda naye nje, na baada ya dakika chache wakaonekanika walinzi wakiingia ndani na kwenda kusimama mbele ya Mzee Osman na kumsikiliza. Hakikisheni mmekagua kila kona ya hii nyumba na mnaipata almasi. Na kama ikikosekana basi choma moto hii nyumba yote. Kisha mzee akatoka nje. Huko ndani akaacha farangati kwa walinzi wake wakiwa wanatupa kila kitu kilichokuwa kipo mbele yao kuhakikisha kwamba wanaipata almasi ya bosi wao. Walipekua kila sehemu na kila eneo, lakini wapi? Walichukua mpaka vipimo vya kupimia madini yanayokuwa yako chini ardhini, lakini wapi, hawakuweza kabisa kupata kitu. Bosi, hakuna kitu. Chuma, mlinzi mkuu wa Mzee Osman, alizungumza akiwa amesimama mbele yake. Choma moto. Mzee Osman alijibu akiwa anaingia kwenye gari. Gari ya Mzee Osman iliondoka ikiwa inaendeshwa na Khalid. Huku nyuma ulianza kuonekanika moshi mnene ukiwa angani na moto nao ukafata, na Mzee Osman akaonekanika bado hajalizika. Wakati huo Aisha alikuwa bado hajarejea na fahamu. Wakati gari ikiwa inaendelea na safari, mara ujumbe mfupi ukasikika kuingia kwenye simu ya Khalid. Kwanza Khalid akamtazama bosi wake na kujikuta anajishtukia. Soma. Mzee Osman alizungumza akiwa anamtazama Khalid. Khalid akachomoa simu yake na kuanza kutazama ni nani aliyemtumia ujumbe huo, lakini alikuja kugundua ni mke bibi ya mwana. Mzee amefariki na tunazika jioni. Ujumbe wa mwana kwenda kwa mumeo ulisomeka hivyo. Kwanza Khalid akashtuka kisha akajikuta na tabasamu na kumjibu mke haraka haraka, sawa, nakuja, nadhani kwamba nitawahi mazishi na pole sana mke wangu. Khalid alijibu, asante, ila najua moyoni mwako umefurahi. Mwana akatuma tena ujumbe. Kwa nini tena? Maana ulikuwa umpendi babangu. Khalid akausoma huo ujumbe wa mkewe akajikuta akiwa anashindwa cha kujibu na kuweka simu pembeni. Kuna nini? Nani huyo? Mzee Osman akauliza. Mke wangu anasemaje? Amefanya baba yake na anazika jioni, kwa hiyo nahitajika kwenda kuzika. Khalid akajibu huku akiwa anaendelea kuendesha gari. Sawa, tukifika barabara kubwa utashuka, utachukua usafiri mwingine, sisi tunaendelea na safari yetu. Mzee Osman alijibu huku akiwa anatoa kibunda cha pesa na kumpatia Khalid. Sawa boss, nashukuru sana. Shukuru ni zamu yako na sio mimi. Mzee Osman aliongea kwa jeuri huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti chake. Na mimi nitashuka atakaposhuka Khalid. Ilisikika sauti ya Aisha. Kumbe alikuwa ameshajua anafahamu zamani na akawa anasikiliza kila kitu. Unataka kwenda wapi? Aziza akauliza. Kwetu. Kufanya nini? Azizi akadakia. Mwacha aende, hana faida kwetu huyo. Mzee Osman alijibu kwa hasira. Ukimya ukatawala kwenye gari na walifika barabara kubwa, gari ikasimama. Aisha na Khalid wakashuka huku Azizi akikamata usukani na kuondoka zao.
Unaelekea wapi? Alida akamuuliza Aisha. Unapokwenda wewe? Uko sawa lakini? Ndio. Aisha alijibu akiwa anasimamisha bajaji. Bajaji ilikuja na kusimama mbele yao kisha wakaingia na kuelekea bondeni mtaani kwetu, Bondeni Fresh. Msibani watu walikuwa wamekusanyika na walikuwa wanasubiria kusalia mwili ili wapate kwenda kuzika. Mbele ya nyumba ya mzee Rajabu ilionekanika gari ya magereza imeegeshwa. Alikuwa si mwingine bali ni mzee wa kazi Salim akiongozana na baadhi ya wafungwa wenzake waliokuwa wamekuja kumsindikiza kwenye maziko babake. Wakaonekana hapo kwenye sare za magereza na Salim akiwa kwenye safu ya watu wanaomsalia mzee Rajabu huku jeneza lake likiwa liko mbele yao. Utulivu ulikuwa ni mkubwa sana huku Kalomo akiwa amejificha nyuma ya nyumba akiendelea kupiga mambo yake, yani pombe aliyokuwa ameiweka kwenye chupa ya maji safi. Mjomba Kalomo jamani. Sharifa alisikia anatoka nje kumwaga maji. Nini? Kalomo alijibu huku akionekanika kabisa ameshtuka. Unafanya nini hapo jamani? Wewe unafanya nini hapa? Si unakunywa pombe hapo? Pombe? Tufanye kwamba umepatia kuotea. Sasa kwa nini unaniuliza kama unajua kwamba nakunywa pombe? Akiwa anajitahidi kusimama sawa sawa huku uso wake ukiwa unaonekana kabisa kwamba yuko maji. Lakini sio vizuri unachokifanya. Unakunywa pombe msibani? Msibani? Na huyo pombe nikiwa niko msikitini kwenye swafu, wewe unashangaa msibani? Halafu aliyekuambia hii pombe nani? Kwani sikujui tabia zako wewe? Sharifa kauliza akiwa anamsogelea mjomba wake. Maji safi mjomba. Si unajua napoza ho. Kalomo alijibu akiwa ananyanyua chupa yake hewani huku akiwa anachungulia kwa juu. Sharifa alipora ile chupa na kuinusa. Alijikuta akiwa anakunja uso wake huku akiwa anamrudishia mjomba wake chupa yake na akiwa amemkazia macho. Hii si gongo hii. Taratibu basi naye mjomba. Kalomo alizungumza akiwa anachukua chupa yake huku akiwa anaifunga na kizibo kisha akaibana kwa pani. Utakuja kufia mbali mjomba Kalomo na hizo pombe zako, sijui ndugu zako tutakupatia wapi wewe. Huyo sema nitafia mbali na pombe zangu. Pombe nitakuwa nazo na ndio ndugu zangu mimi. Kalomo alijibu akiwa anaondoka zake. Wakati Sharifa na mjomba wake akiwa anazingua na nyuma ya nyumba huko nako alionekanika mzee Shudu akiwa amesimama pembeni na mkewe huku akijadiliana. Wewe rudi nyumbani, mimi acha nikazike, maana yule kinyamkela yule tuliyemwacha kule sina imani naye kabisa yani. Mzee Shudu alizungumza akiwa anamsisitiza mkewe. Sawa, ngoja basi niwahi. Mkewe alitikia huku akiwa anataka kuondoka. Mzee Shudu na mkewe walijikuta akiwa anasimama kwa mshangao baada ya kumuona Aisha anaongozana na Khalid kuja msibani. Mbona kama yuko sawa, tatizo nini? Mke wa Mzee Shudu aliuliza akiwa anamtazama mumewe. Ah, mimi na wewe bwana tuko hapa. Unadhani kwamba nitajua kilichomsibu? Labda msiba wa Mzee Rajabu. Tangu lini? Hivi Aisha ulishawahi kuona anajihusisha na watu wa huu mtaa kweli? Mkewe alijibu akiwa anamgeukia Aisha ambaye alikuwa amekaribia upande wao. Shikamoo mama. Aisha alisalimia marhaba. Kulikoni? Mzee Shudu akadakia. He, jamani hata salamu hakuna. Mkewe akamuuliza mumewe. Ah, amenichanganya maana wale watu sidhani kabisa kama wamemruhusu kuja msibani. Ndio tulio msikilize sasa. Haya, kwema huko? Mzee Shudu akamuuliza binti yake. Kwema lakini sio kwema. Kwema sio kwema ndo maana yake nini? Mzee Shudu akauliza huko akionekana kwa hamaki. Mume wangu jamani, yaani huoni hata aibu kuhamaki mbele za watu na tuko kwenye msiba wa saiba wako? Mkewe akamtuliza. Hiyo kauli sitaki kabisa kusikia. Unataka watu wote waanze kunihisi na mimi nilikuwa nawanga na yeye? Mzee Shudu aliluka kiunzi cha mkewe. Mtu na mama yake wakabaki wanatizamana na huku nyuso zao zikionekanika kucheka, lakini wakawa wanajikaza tu kimya kimya. Mnacheka nini sasa? Mzee Shudu akauliza huku akiwa anawatizama. Hebu acha basi tueleze mtoto huko alikotoka kuna nini? Mimi kwa kina Azizi sirudi tena huko. Na huo ndio ukweli, na kama mtataka kunilazimisha basi mtakuwa mnanipeleka kwenye kifo kilipo. Aisha alijibu akiwa anaonekanika hata usoni kwamba alikuwa hana raha kabisa. Mtu na mkewe akajikuta akiwa na guna huko akitazamana. Kwani kuna nini mwanangu? Mama mtu akauliza. Siwezi kuishi kwenye familia ambayo wao utu wao upo kwenye mali na sio utu wa mtu. Yaani wako radhi kabisa hata kunitoa uhai wangu kwa sababu ya mali. Yaani kwamba wamefikia huko. Mzee Shudu akamuuliza binti yake. Ndio. Babake na Azizi amefikia hatua kuweza kunishikia bastola mimi. Mzee Shudu akayatoa macho yake akiwa anamtizama Aisha, maana hakuamini kwa kile alichokuwa anakisikia kutoka kinywa cha mwanae. Kiukweli siwezi kurudi, na kama mtaona shida sana basi hata kwenu pia sitorudi, nitaanza maisha yangu mimi kama mimi. Huku akionekanika kabisa usoni kama alikuwa anataka kulia. Hebu mchukue mwanao nende nyumbani, nitawakuta huko. Mzee Shudu alizungumza baada ya kuona watu wamemaliza kusalia maiti. Mrs. Shudu akamchukua Aisha na kuondoka naye, lakini Hata kabla hajamalizia uwanja wa nyumba ya mzee Rajabu akaonekanika Salim akiwa anaongozana na wafungwa wenzake sambamba na askari magereza wakisogea kwenye gari. Aisha alijikuta akiwa anasimama kwa anamuonea huruma sana Salim, na kwa bahati nzuri hata Salim akawa amemuona Aisha. Kidogo alionekanika Salim akinongonezana na askari mmoja kisha akapewa ruhusa ya kuweza kumfuata Aisha. Aisha alimuomba mama yake nafasi apate kuzungumza na mwanaume anayempenda. Tambua kwamba ni mke wa mtu sasa hivi. Mama mtu alizungumza akiwa anasogea mbele. Usijali mama, najitambua. Aisha alijibu akiwa anasogea alipokuwa Salim. Na imani unaendelea poa. Salim akaanzisha maongezi. Ndio, hata wewe pia naamini kwamba uko salama. Aisha alijibu, lakini macho yake akionyesha kabisa kwamba anatamani hata kuangusha machozi. Walitazamana kwa muda na kila mmoja akaonekana kutamani japo kukumbatiana na mwenzake, lakini walikuwa wanahofia umati wa watu waliokuwa wamesimama pembeni wakisubiria kuondoka kwenda kuzika. Nafahamu kwamba ulikwenda kuhamisha ile mali bila mimi kujua na bila kuniambia. Aisha kaendelea kuzungumza. Ndio, nilijua ipo siku watakuja kukubana na utashindwa kabisa kuvumilia kwa sababu niko mbali na wewe. Uliwaza vyema, ila napaswa kujua ilipo kwa sasa. Hapana. Salim alijibu kwa kujiamini huku akiwa anatabasamu. Kwa nini? Kwa sababu watakubana tena na utashindwa kuvumilia kwa sababu sipo na wewe. Unahisi ni mwepesi kiasi hicho? Hapana, lakini mwepesi kama ukiwa mbali na mimi. Sawa, haina shida, ila naamini bado hujaingiza sokoni. Ndio, na siwezi kuingiza sokoni bila uwepo wako. Sawa, acha niendelee kusubiria miaka 5 ndipo nipate hizo pesa. Huku Aisha akiondoka na kuonekanika kuchukia sana. Kama unampenda mtu basi miaka 5 ni midogo sana. Ila kama humpendi ni mingi sana, na ndio chanzo cha kuolewa na mwanaume mwingine. Salim akajibu naye akiwa anaondoka zake kurudi kwenye gari ya magereza, huku Aisha akisimama na kumtazama kwa huzuni na machozi akiwa yanamtoka. Twende mama, hayo ndo maisha na hii ndo dunia. Mke wa mzee Shudu alimsemesha Aisha huku akiwa anamshika mkono na kuondoka naye. Salim akaondoka kurudi gerezani huku mwili wa baba yake ukiwa umebebwa kwenda kuzikwa makaburini. Watu ndio walikuwa wanazidisha shangwe na wengine walikuwa wanazidi kushangilia baada ya kuona mwamba anakwenda kuzikwa. Hakika watu walikuwa wanafurahi kupitiliza sana kwa sababu aliyekufa ni mtu ambaye alikuwa anawasumbua sana kwenye maisha yao pale mtaani. Huko mzee Rajabu anakwenda kuzikwa, huko nako Juma anakwenda kuzikwa, na wote walikuwa wanakwenda kuzikwa makaburi pale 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 mtaani. Ina maana kwamba watu wote walikuwa wanakwenda kukutana makaburini kwa misiba miwili tofauti. Huko nako Aisha na mama yake wakawa wamefika getini na ile wanafika tu walianza kupishana na rafiki zake na Ali wakiwa hawatamaniki. Wengine walikuwa ni weupe kama wamejipaka unga, na wengine walikuwa wamelowana, wengine walikuwa na rangi rangi kwenye nguo zao na miili yao. Kwanza mtu na mama yake wakajikuta wakiwa wameganda, wanawashangaa tu na kujiuliza hao watu wametoka wapi na imekuwaje wameingia ndani kwao siku hiyo. Walikosa majibu cha zaidi, wakabaki wanatizama tu na kuwa kama vile wanawahesabu walivyokuwa wanatoka mmoja mmoja. Mara wakawa wameisha. Aisha akamtazama mama yake na kurusha pumzi, kisha wakaingia ndani. Ile wanaingia tu mazingira waliyoyakuta hapo nje yalikuwa yatamaniki. Yaani maji yalimwagwa mpaka unaweza kusema kama mvua ilikuwa imenyesha hapo nje. Jamani, yaani sio kwa tunatengeneza bahari humo ndani. Mama mtu alizungumza akiwa ameshika kiuno na kushangaa mazingira. Wameacha bomba wazi. Aisha alijibu akiwa anakwenda kufunga bomba. Mama yake alibaki akiwa anajiuliza na kushangaa pale nje, na kichwani wote wakawa wanajiuliza kama nje kuko hivyo vipi huko ndani kutakuwaje? Walianza kupiga hatua kwa kuruka baadhi ya matope na kufika mlango wa kuingilia verandani. Ile mama yao anaushika tu na kuusukuma, kishindo ikasikika ndani na maji yakaanza kuonekanika kusambaa sakafuni. Hey, mmemwaga maji? Ali alizungumza akiwa anajifanya kama ameshtuka huko akiwa amejilaza kwenye sofa anatazama katuni. We mshenzi, unataka kujifanya kama una akili kutuzidi sisi ndio? Mama yake akamuuliza. Ali alikuwa kimya baada ya kusikia sauti ya mama yake, na ile anatazama vizuri kama dada yake ndo kabisa akawa mpole na kuinamisha kichwa chake chini. Hey, Ali mdogo wangu, unakuwa unafanya nini humu ndani? Aisha kauliza. Ali alishindwa kujibu zaidi ya kuwa kimya na uso wake ulijawa na aibu. Jamani jamani, huyu mtoto sijui hata nimfanye nini mimi. Mamake alizungumza huku akiwa anazidi kuikagua nyumba. Nyumba ilikuwa itamaniki, unaambiwa vitu vilikuwa ni vurugu vurugu kila kona. Rangi ukutani, unga umemwagwa mwaga, utasema kwamba wapishi walikuwa wanajifunza kupika. Kwa kifupi, nyumba ilichafuliwa na walijua kuichafua kweli kweli. Hachukua mopa, anza kukausha haya maji, la sivyo nitakufumua kwa kichwa. Mama mtu alizungumza na uso wake ulionyesha kabisa amechukizwa na ile hali. Ndio maana baba waga anakuita majina ajabu ajabu kwa sababu ya hizi tabia zako wewe. Aisha alikazia. Kwa nini nimefanya nini lakini? Ali akauliza akiwa anataka kulia huku akiwa anachukua mopa. Ina maana uone ulichokifanya? Na kwa nini uingize rafiki zako ndani? Ah, walikuja wenyewe, mimi sikuwaita. Hebu kelele, kausha maji huko yanazidi kusambaa ndani.
Mama yake alimalizia na kibao kilichotua begani kwa Ali. Kilikuwa ni kibao cha haja kilichotua kama umeme, maana mpaka kikalia kama ubao ulikuwa umeanguka kwenye sakafu yenye marumaru. Mpaka Aisha mwenyewe akashtuka na kumtizama mdogo wake ambaye alikuwa amejikunja kwa sababu ya maumivu kwake anataka kulia. Kelele, sitaki kusikia sauti yako mbwa wewe. Mama alifoka na huku mkono ukiwa uko hewani akitaka kumuongeza kingine. Ali alijikaza huku akilia ndani kwa ndani, maana alijua kikitua na iko itakuwa ni balaa kama sio kuumuka. Kama kawekwa mila basi anaweza hata kuzimia. Unaambiwa kile kibao mpaka Aisha akaanza kumuonea huruma mdogo wake, maana kiliingia kweli kweli. Mama, inatosha. Aisha alimwahi mama yake ili asiongeze kibao kingine. Unadhani anasikiaga huyu mjinga huyu? Asa leo kusipokauka humu ndani nitakupiga mpaka akili kusogee. Ali akaendelea kukausha nyumba huku akiwa anatokwa na machozi, na wakati wa Aisha alikuwa anamsaidia kukausha na kupanga vitu vizuri kisha kufuta rangi za ukutani. Haikuwa kazi ndogo, maana nyumba nzima ilikuwa kwenye hali mbaya kweli kweli. Basi ulikuwa ni usiku na mwanamama Miguel alikuwa amekaa verandani kwake akiendelea kupata kinywaji laini taratibu, na uso wake ukionekanika kabisa kwamba ni wenye mawazo. Akiwa anaendelea kupata kinywaji, mara Steve akaonekanika akiingia huku akiwa amechoka na kwenda kujitupia kwenye sofa. Miguel akamtizama mwanae huku akiwa anashusha pumzi na kushusha glasi ya kinywaji chake kisha akaweka mezani. Hivi kwa nini waga unapenda kwenda kinyume na maagizo yangu? Miguel akaanza kumuuliza mwanae. Steve akaonekanika kushangazwa na swali la mama yake huku akiwa amebaki akimtizama bila hata kumjibu chochote kile. Naongea na wewe hapo, naomba unijibu, sio kunikalia tu kimya bila majibu. Lakini mama, nashindwa kuelewa nikujibu nini. Kwamba swali langu hujalisikia ama sio hivyo, ila shida nini? Sijajua kile ambacho nilichokwenda kinyume na wewe. Nimekwambia achana na ile kazi ya pale gereji, inahitaji ufanye kazi ambayo ninayotaka mimi. Mama, si nishakwambia kwamba siwezi kufanya hiyo kazi au? Nani mwenye maamuzi ya mwisho kwenye nyumba? Miguel aliuliza huku akiwa anakaa vizuri na macho yakiwa kwa mwanae. Steve alibaki amekaa kimya na macho yakiwa amemkazia mama yake asijue ajibu nini. Kama umeshajiona umesimama sasa kwa miguu yako yote miwili, endelea kufanya kazi unayoitaka. Ila kama unaona bado unahitaji kujenga maisha yako, basi nahitaji ufanye kile nitakachokuelekeza mimi. Kisha mwanamke akawa anasimama na kwenda zake chumbani. Lakini mama, Steve akataka kujitetea. Machaguo ni mawili niliyokupa. Ukubaliane na mimi ama ukubaliane na mawazo yako. Miguel alidakia na alipomaliza kuzungumza akaondoka zake kwenda kulala. Steve akabaki kama amechukia tu na kushindwa hata afanye nini, maana mama yake alikuwa amempatia machaguo magumu kwenye maamuzi yake. Huu ujinga sasa, Steve alizungumza akiwa anatupa mito midogo ovyo ovyo. Ukimaliza kuvunja vitu vyangu uanze kupiga hesabu za kwenda kununua. Miguel alizungumza akiwa yuko chumbani kwake. Steve alisita kutupa mto mwingine na kumsikiliza mama yake, kisha akaweka kwenye sofa na kuondoka zake kwenda chumbani kwake. Kuna muda mwingine unatoka kufanya maamuzi magumu. Yaani nikaingia kwenye kazi ngumu kifo muda wote ule kinakuwinda awe. Steve alijiuliza akiwa anajilaza kitandani. Ulikuwa ni usiku mgumu sana kwake kwa sababu alikuwa anawaza afanye nini. Kiukweli Steve tangu aanze kufanya kazi gereji alionekana kubadilika sana. Na alikuwa ni kijana mwema. Hakutaka tena kurudi kuwa kama zamani. Ndio maana alikuwa anaogopa kabisa kubadilika na mama yake. Wakati Steve anawaza lake, kumbe mama yake naye alikuwa anawaza kumuingiza mwanae kwenye hizo biashara ili apate angalau hisa za kumrithisha. Miguel alikuwa anang'ang'aniza Steve kuingia kwenye hizo biashara ni baada ya kuona Othman kumkabidhi mwanae cheo kwenye kampuni zake. Sasa Miguel akawa na hofu pindi mambo yatakapokuwa amekwenda mlama kwake, basi awe na mtu ambaye atakayeweza kusimamia mali zake na mgao wake. Siwezi kufanya huo ujinga, Steve alizungumza akiwa anajilaza vyema kitandani. Wakati Miguel anazozana na mwanae kuhusu kujiunga na biashara yao, huku nako alionekanika Azizi akiwa anagonga mlango kwenye nyumba ambayo ilikuwa mafichoni na ulikuwa ni usiku mnene. Aligonga kwa muda kisha mlango ukafunguliwa na akaonekanika Nasra akiwa anafungua mlango kwa akiwa anatizama kila kona kuona kama kuna usalama. Kwa nini ulikuwa upokee simu yangu? Nasra akamuuliza Azizi na kumuonesha ishara ya kuingia ndani. Azizi akaingia ndani huku nyuma Nasra akitoka nje na kufunga mlango, kisha akaanza kuzunguka nyumba nzima kutazama kama kuna watu walikuwa wameongozana na Azizi. Alitazama kwa makini sana kisha akajikuta akiwa na tabasamu na kwenda kuingia ndani kupitia mlango wa nyuma. Kwanza wakati anaingia hata Azizi mwenyewe alionekanika kushangaa, maana hakutarajia kumuona Nasra akiingia kupitia mlango wa nyuma.
Na hakujua kwa nini mwanamke huyu alikuwa amefanya hivyo. Ila Nasra alionekana kuchukia, kuashiria kwamba kuna kitu amekiona huko nje. Mbona ume... Hata kabla Azizi hajamalizia kauli yake, mara ghafla Nasra akachoma bastola yake na kumnyoshea. Katika kosa ulilofanya ni hili la leo. Nasra alizungumza akiwa amechukia na kumkazia macho Azizi. Sielewi nini kinaendelea. Utajua muda sio mrefu. Haya, simama mpumbavu mkubwa wewe. Nasra alifoka huku silaha yake ikiwa iko ameikaza kwenye mikono yake. Azizi alionekana kama anataka kufanya kitu, lakini alikuwa hajui hatari na uharaka wa mwanadada Nasra. Alijikuta akisukumwa na teke la kifua hadi juu ya meza na kwenda nayo sakafuni. Kabla hajanyanyuka akawa ameshikwa kwenye kifua chake na kusimamishwa. Hajakaa sawa, alikula kitako cha uso na kumlewesha. Nataka nikufundishe ya kwamba umekosea na kosa moja lazima uadhibiwe. Nasra alizungumza huku akiwa anamweka sawa mtoto wa kiume ambaye alikuwa amelewa kutokana na kitako cha bunduki. Ile Azizi anachora Nasra huku bado akiwa na wenge. Nasra akarudi nyuma kwa hatua mbili, kisha akaruka hewani kinyume nyume na kuachia teke lilokwenda kifuani mwa Azizi. Azizi akarushwa na teke na kwenda kutokea dirishani hadi nje, na Nasra akaenda kuingia kwenye chumba kimoja cha siri. Azizi alirushwa na teke na kwenda kutokea dirishani hadi nje, na Nasra akaenda kuingia kwenye chumba kimoja cha siri. Huko nyuma akaonekanika mzee Osman akiwa na walinzi wake wakimwahi Azizi ambaye alikuwa hajiwezi chini kwa kipigo. Zungukeni nyumba nzima na mniletee huyu malaya. Osman aliongea kwa hasira huku akiwa anamtizama mwanae ambaye alikuwa anasimama kwa wenge kama mlevi. Walinzi walianza kuizunguka nyumba nzima na wengine wakiwa wanavunja mlango kuingia ndani kwa makini. Walikuwa wanajua hatari ya mwanamke na walikuwa wanajua kabisa kama ukienda vibaya unaweza ukavuliwa nguo. Mdogo wako umeweza kumuona? Osman akamuuliza Azizi. Hapana. Sasa ndio umefanya nini? Kabla hata hujamwona mdogo wako ukaanzisha fujo? Hapana, nadhani aliwaona mlipokuwa mmejificha. Azizi alizungumza akiwa anajifuta nguo zake. Pumbavu. Osman aliongea kwa hasira huku akichomoa bastola yake na kuanza kupiga hatua kwenda kwenye mlango ili apate kuingia ndani. Wakati huo kwenye nyumba walinzi wote walizunguka nyumba nzima, na huku barabarani karibu kabisa na maeneo wameficha magari yao akina Osman, ulionekanika mfuniko mzito wa ardhini ukifunguliwa. Baada ya muda akaonekanika Nasra akitangulia kutoka na kisha akamvuta Salma. Tulia hapa na kuja kukuchukua muda sio mrefu. Nasra akazungumza akiwa anamficha Salma kwenye mti kando kando ya barabara. Taratibu mwanamke akaenda hadi alipo magari akakutana na walinzi wakiwa wamekaa kizembe, hakutaka hata kuchelewa, akaanza kuwashughulikia. Alikuwa anawazimisha kimya kimya ili wenzao wasije wakashtukia mchezo mzima. Alipoona kwamba amemaliza, mwanamke akaingia kwenye gari ya mzee Osman na kuiwasha, kisha akaitia moto hadi alipokuwa amesimama Salma. Nasra akamwamrisha Salma kuingia kwenye gari na binti haraka akaingia na kuondoka zao. Wakati anaondoka, Azizi alifanikiwa kuwaona na mzee Osman naye alipata kusikia sauti ya injini ya gari yake. Nyenye wale kule, Azizi alizungumza akiwa anakimbilia barabarani. Walinzi wote walishtuka na kutazama barabarani, maana walijikuta wakiwa na shangazo na mtu amewezaje kutoka ndani ya nyumba na kwenda kuiba gari ya bosi wao, na wakati walikuwa wamemzingira kila kona. Mnashangaa nini mbwanye? Mfukuzeni, mrudishe gari yangu hapa. Osman alifoka huku akiwa anawasukuma walinzi wake ambao walikuwa wamesimama karibu yake. Walinzi walianza kukimbizana kwenda barabarani huku Khalid akiwa ameshika kichwa pembeni ya bosi wake, haamini alichokuwa anakiona kwenye macho yake. Kwanza Osman alimtizama huku akiwa anamshangaa, maana hasira zilikuwa zimemjaa moyoni mwake. Unashangaa nini na wewe mpumbavu? Umeaning'iniza tu makengele yako hapa wakati nilikwambia kabisa kwamba uyashikilie kwenye gari kule. Mzee Osman kama kawaida yake alianza kutapika maneno machafu huku akiwa anamtizama usoni Khalid. Lakini bosi, kelele mbwa wewe, nenda kalete gari yangu sasa. Huku akishusha na konde zito lilokwenda kutua mgongoni mwa Khalid. Khalid akaona cha kofia nini, akaondoka huku akiwa anaugulia konde alilokuwa ametongwa na bosi wake. Sasa bado tunafanya nini? Naona muuliza nani? Tingisha kengele zako twende tukamfukuzie yule mala. Osmani alizungumza akiwa anamsukuma Azizi. Wote wakawa wanakimbia kwenda barabarani. Wote walifika barabarani na wakaingia kwenye magari yaliyokuwa yamesalia. Lakini kashishi kila akiwa anawasha magari yalikuwa yawaki, kila alikuwa anawasha kilikuwa kimya. Ikabidi washuke na kutazama, ndipo akawa wamejikuta wakiwa wamechoka zaidi, maana Nasra alikuwa amekatakata nyaya, na walipokuwa wanatazama pembeni wakakutana na wenzao ambao walikuwa ndio kwanza wameshtuka kutoka kwenye usingizi mzito. Wajikuta wakitazamana, kila mmoja ajui amlaumu nani, maana hata hao pia walinzi waliokuwa wamesalia walikuwa wote wamepigwa kichapo kilichowafanya kupoteza fahamu. Sasa kwa hii hali bosi, hata mimi singelikuwa nipo kama walinzi. Khalid akajikuta kilopoka. Unazungumza nini wewe mshenzi? Huku akiwa anamgeukia na kumtazama kwa umakini. Walinzi si unaona kilichofanywa?
Haridi akazungumza kwa wasiwasi huku akiwa anamtizama bosi wake. Ungebaki ndani ya gari unadhani kwamba haya yote yangetokea? He, bosi, si ningetolewa tu. Unatokaje kwenye kituo chako cha kazi? We ungetakiwa hata kuibiwa na gari ukiwa ndani yake. Mzee Osman alizungumza kwa hasira na kumchapa kibao Haridi. Basi asubuhi na mapema akaonekana Aisha anatoka kwenye kituo cha kazi ambacho alikuwa amepangiwa na alipokuwa ameitwa kwa ajili ya kuanza kazi yake ya udaktari. Alikuwa ni mwanamke mwenye nyuso ya furaha sana, alikuwa kwenye kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi wenzake wa ile hospitali. Alitoka hadi nje na kusimama kando kando ya barabara kusubiria usafiri, lakini kwa ghafla ikaja kusimama gari ya mumewe mzee mzima Azizi. Jana ulala wapi? Azizi akawa ameuliza kwa hasira akiwa anashuka kwenye gari na kumfuata Aisha alipo. Unaniuliza kama nani yangu? Aisha aliuliza huku akiwa anarudi nyuma. Azizi hakuuliza, alichokifanya ilikuwa ni kwenda kumshika mkono na kutaka kumvuta kumuingiza kwenye gari. Lakini mtu alichomoka kwenye mkono wa Azizi na kurudi nyuma huku akiwa watu wakiwa wanashangaa. Kile kitendo kilimuuzi sana Azizi na kurudi kwenda kumchapa kibao cha nguvu huku akiwa amekunja uso kwa hasira. Unataka kuniletea kiburi mbele za watu, si ndio? Azizi akamuuliza Aisha huku akiwa amesimama mbele yake. Naomba unywe tena mkono wako unipige alafu uone nitakachokufanya. Aisha alizungumza kwa hasira huku akiwa anajiweka sawa nywele zake. Azizi alibaki kumtizama tu akiwa anajiuliza kichwani mwake Aisha alikuwa anamaanisha kitu gani. Alishindwa kupata jibu na kutaka kumshika mkono ili aondoke naye, lakini Aisha akarudi nyuma na kutoa karatasi kwenye mkoba wake na kumuonesha Azizi. Hiki ndicho kitu pekee ambacho kilichobaki ambacho kitanilinda mimi. Sasa kama hukuweka saini wewe kwa mkono wako hapa, basi jaribu kunigusa. Aisha alizungumza akiwa anamuonesha karatasi walizokuwa wamewekeana saini wakati wakiwa wanataka kuoana. Azizi alibaki akiwa anamshangaa Aisha ambaye alikuwa anasimamisha bajaji huku akiwa anaweka makaratasi yake kwenye mkoba wake. Azizi alikuwa amepoa tu akiwa anajua kabisa kwamba kweli alikuwa amesaini hizo karatasi mwenyewe, na kama akisema amlazimishe Aisha basi atakuwa anakosea. Maana nyaraka zinasema kwamba huyo sio mkewe, bali walikuwa wamefanya kuigiza tu kwa ajili ya kila mmoja kuweka mambo yake sawa. Aisha kaondoka zake huku Azizi akawa anaingia kwenye gari yake na kukaa akiwa anatizama bajaji ambayo ilikuwa inaishia. Huyu mwanamke kumbe alikuwa anaona mbali. Azizi alijiuliza huku akiwa ametulia ndani ya gari yake. Ila kwa nini sasa namtafuta wakati kweli tulikuwa tumekubaliana kwamba sio mke na mume? Hivi na wazimu eti. Lakini kama kuna kipande cha moyo kinaanza kumpenda hivi. Lakini hapana bwana, mbona niko sawa? Ngoja kwanza. Kuna kitu nyumbani kimepungua bila uwepo wake. Azizi alizungumza akiwa anawasha gari yake ili aondoke. Leo akirudi itabidi nimuulize vizuri, ila kuna kitu kweli kimepungua nyumbani bila yeye. Huko gari yake ikiwa inaondoka kurudi nyumbani kwao. Wakati Azizi akirudi nyumbani kwao huko nako alionekana Aisha akishuka kwenye bajaji na kumlipa pesa dereva, kisha akaenda kugonga geti moja fupi ambalo lilikuwa lipo kando kando ya barabara. Alisubiria kwa muda kisha kama ameonekana mlinzi mmoja akiwa anakuja kusimama getini. Karibu dada, mlinzi akamkaribisha. Asante sana. Kuna kadi hapa nimepewa nikuletee, nadhani ukisoma utaweza kuijua vizuri. Huku Aisha akiwa anamkabidhi kadi mlinzi. Mlinzi kwa akachukua kadi na kuanza kuisoma. Alipokuwa ameitazama kwa makini akawa ameshaelewa jina anatakiwa kufanya. Haraka haraka akamrudishia kadi Aisha na kuanza kuhangaika kufungua geti. Ni mfanyakazi mpya, si ndio? Mlinzi akauliza akiwa anasimama pembeni ya geti ili kusudi Aisha apite. Ndio. Basi ruhusa kuingia ndani na kuanza kuikagua nyumba, na kama kuna kitu tunaona hakiko sawa basi utakuja kuandika hapa kwenye form, kisha mimi nitawasilisha kwa wahusika ili waweze kurekebisha. Mlinzi alizungumza huku akiwa anafunga geti baada ya Aisha kuingia ndani. Haina shida, Aisha alijibu akawa anakwenda kufungua mlango wa kuingilia ndani. Aisha aliingia ndani na kuanza kukagua nyumba, na ila alionekanika kabisa kufurahia, maana kila kitu kilikuwemo ndani ya nyumba. Alikwenda jikoni akakagua, kisha akaenda vyumbani na kuridhika nayo. Ilikuwa ni nyumba yenye vyumba viwili, veranda, jiko, store, choo cha jumuiya, bafu, kibaraza cha mbele na nyuma. Pia kulikuwa kuna eneo la kulia chakula. Kwa bahati nzuri kila kitu kilikuwa kipo humu ndani ya nyumba, yani samani zote zilikuwepo. Kwa ufupi, hospitali ambayo ilikuwa imemwajili Aisha ilikuwa imemwekea samani zote za ndani. Hapo alikuwa anakumbuka kama kuna kitu ambacho hakipendi ajaze fomu na wanakuja kubadilisha kutokana na matokeo yake. Alipomaliza alitoka hadi nje kwa mlinzi, na mlinzi akawa anajiandaa kumpatia fomu, lakini Aisha alikataa. Kwamba kila kitu umeridhika nacho, si ndio? Mlinzi aliuliza huku akiwa anamshangaa Aisha. Kila kitu kwangu kipo sawa. Unakuja lini kuhamia? Tayari nishahamia na jioni nakuja kulala hapa. Kisha mwanamke akatoka nje. Kwa nyuma mlinzi alikuwa anamshangaa, maana kwa mara ya kwanza aliona mwajiliwa anakubali na kila kitu na kuwahi kuhamia.
Wengine walikuwa wakija hapo basi lazima watatoa tu masharti, sijui rangi badilishwe ama kitanda kitolewe, basi ndio tu mambo ya mengi. Mlinzi akabaki kushangaa tu Aisha alivyokuwa anaingia kwenye bajaji hadi anaondoka na mkononi akiwa ameshikilia fomu zake. Du, kweli mtaani kubaya. Yaani msichana amepigika mpaka kile kitu anaona kipo sawa. Mlinzi alibaki kujisemesha tu akiwa anafunga geti vyema. Baada ya miaka minne. Miaka minne ilikatika na mambo mengi yakawa yamebadilika mtaani, na baadhi ya watu walikuwa wamehama na wengine walikuwa wamefariki. Kijana Salim akawa ndio anatoka gerezani na kurudi nyumbani, na alikuwa amechoka kwa maisha ya jela. Ilikuwa ni majira ya jioni, alikuwa anaachiwa huru huku akiwa ni mwenye mawazo mengi sana kichwani mwake. Alikuwa anawaza nini na kwenda kufanya huko mtaani, maana alikuwa ameshapata habari ya kwamba gereji yake akina Steve walikuwa wameshageuza kuwa yao, na hata rafiki yake kipenzi Jando alikuwa ameshamtimua. Kilichokuwa kinamuumiza kichwa sana Salim ni ile almasi ambayo alikuwa ameificha kwenye hiyo gereji, na alikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba anaweza kaikuta ikiwa salama ama ndo wenzake walikuwa wameshamwahi. Mawazo yalikuwa ni mengi kichwani mwake na alikuwa anatembea haraka haraka kuweza kuwahi mtaani, na kichwani kwake alikuwa anawaza ya kwamba akifika tu mtaani basi cha kwanza ni kwenda gereji kutazama almasi yake. Kaka Mambo, alisikika mdada mmoja hivi akiwa anamsalimia huku akiwa amesimama pembeni ya barabara. Safi. Salim aliitikia huku akiwa hana habari na yeye, na akawa anasimama kusubiria usafiri ili apate kwenda mtaani. Samahani kakaangu. Mwanadada huyo aliendelea kuzungumza. Salim alimtizama bila kumjibu kitu, na hata uso wake pia ulikuwa unaonyesha ya kwamba hataki kuzungumza kitu na huyo msichana. Samahani sana, nahitaji msaada wako kama wewe ni mwenyeji wa hili jiji. Huku akiwa anasimama vyema pembeni ya Salim. Msaada gani? Akiwa amekaza sura yake. Nahitaji kufika mtaa unaoitwa Sengenge. Unaishi gani huko? Nakwenda kuonana na dadangu anaishi huko. Sawa, utafuta nyayo zangu maana hata mimi nakwenda huko. Salim akajibu akiwa anatizama gari ambayo ilikuwa inakuja kusimama kituoni. Konda akawa ana nadi gari yake huku baadhi ya abiria wakiwa wanakimbilia na kuingia ndani yake. Salim akamtazama yule dada kisha akatabasamu na kuisogelea gari ilipokuwa. Yule dada naye hakuwa na jinsi ya kumfuata Salim na kuingia ndani ya gari. Kwa bahati nzuri walikutana na siti za kutosha na kwenda kukaa siti ya katikati, huku kila mmoja akiwa na mambo yake kichwani. Gari ikaanza safari na kichwani mwa Salim yeye alikuwa anawaza almasi tu, na alikuwa ana hamu nayo kweli kweli, na kama akiipata basi dunia nzima alikuwa anahisi kabisa taimiliki kwa kipindi hiko. Gari ilikuwa inakwenda mwendo wa kawaida kiasi cha kuanza kumkera hata Salim na kuona kama vile hawafiki walikuwa wanataka kwenda. Kila muda alikuwa anachungulia mbele kuona nini ambacho kinasababisha gari kwenda kwa mwendo wa kusuasua. Kulikuwa kuna foleni ya kimtindo, na ukichanganya na kila kituo kusimama kubeba abiria au kushusha abiria, basi kwake ilikuwa ni kero kubwa. Mwisho jua nalo likazama na walikuwa wanakatisha kwenye bonde moja lenye msitu mnene wa wastani, na kwa bahati mbaya gari yao ikagongana na gari ndogo ya watawa na zote mbili kuseleleka kwenda bondeni. Ilikuwa ni ajali kubwa sana kiasi cha watu kadhaa kupoteza maisha kwenye ile gari ndogo ya watawa. Kwenye dadani nako pia watu wengi walifariki na wachache walikuwa walipata bahati ya kupona. Salim na yule mwanadada pia wakafanikiwa kupona na kujikuta akiwa ametupiwa mbali kidogo na wenzao. Wakawa wanajizoazoa na kusikilizia kelele za wenzao. Mara Salim akabahatika kuona gari ndogo ya watawa ikiwa imebinuka, matairi yakiwa kwa juu, ikiwa inataka kuwaka moto. Kwa mbali aliweza kumuona msichana mdogo akiwa anahangaika kutoka kwenye gari, na ndipo haraka sana alipowahi kwenda kumsaidia, huku yule mwanadada akiwa yuko nyuma yake akiwa anasaidiana. Gari ndogo ilikuwa inazidi kupamba moto na watu waliokuwa kwenye gari wote wakionekana kupoteza maisha. Salim akapambana mpaka hatua ya mwisho alipofanikiwa kumchomoa mtoto wa kike na kukimbia naye mbali. Wakati huo huko nyuma ile gari ndogo ikaripuka kwa mlipuko mkubwa. Asante Mungu. Salim alizungumza akiwa anamkumbatia yule mtoto wa kike na akiwa na hema, macho ameyatoa kutazama moto mkubwa ambao ulikuwa unaunguza gari ndogo. Tuondoke hapa. Yule mwanadada alimsemesha Salim akiwa anaongoza njia kwenda alikokuwa anakujua yeye. Msichana alionekanika kuijua mitaa ya huko, maana bado alikuwa hapo kwenye eneo ambalo yeye alikuwa ni mwenyeji. Walitembea kwa umbali mrefu kidogo mpaka walikuwa wamefanikiwa kuweza kukutana na mji mdogo hivi, na watu wengi walionekanika kuwa ni wafugaji na wakulima. Moja kwa moja yule binti alikwenda kufungua nyumba moja ambayo ilikuwa inaonekanika kuwa kimya na pembeni kabisa ya nyumba nyingine za kwenye ule mji. Hapa wapi? Salimu aliuliza huku akiwa anamshikilia mtoto mdogo wa kike ambaye alikuwa amelala kutokana na umbali mrefu aliokuwa ametembea. Hapa ni nyumbani kwetu na ndiko nilikokuwa naishi mimi. Msichana alizungumza akiwa anamalizia kufungua mlango. Salimu aliingia ndani huku akiwa anashangaa hilo eneo, na wakati huo alikuwa anamweka mtoto kwenye kitanda kidogo kilichokuwa kipo kwenye kona hiyo nyumba.
Kwa nini uliamua kwenda mjini? Salim akauliza swali akiwa anakaa kwenye kiti huku macho yakiwa hapo kwa huyo msichana. Nimechoka kuishi maisha ya upweke. Nilihitaji kwenda kuishi na ndugu zangu ambao wanaishi mjini. Ulikuwa unaishi peke yako hapa? Ndio. Kwa muda gani? Ni miaka kadhaa tangu wazee wangu wafariki. Salim alimtizama kwanza yule msichana na kujikuta akiwa anawaza mambo mengi sana na kushusha pumzi baada ya kukumbuka almasi yake aliyokuwa ameificha kule gereji. Naitwa Sia. Msichana akajitambulisha akiwa anampatia glasi ya maji Salim. Asante. Naitwa Salim. Salim akajibu akiwa anapokea glasi ya maji. Bila shaka umemaliza kutumikia kifungo chako eh? Sia akauliza akiwa anakaa kwenye kiti na macho yake yakiwa hapo kwa Salim. Salim akamtizama Sia kwa mshangao na kujiuliza maswali mengi kichwani. Umejuaje? Unaonekana tu kwamba wewe ni mgeni huku na mara nyingi si wageni wetu wa huku. Waga tunawachukulia kwamba ni wafungwa waliomaliza muda wao, wanahitaji kurudi makwao. Ina maana kwamba hapa ni karibu sana na gereza la Ndonya? Salim akauliza. Ndio. Ni nyuma ya mlima tu hapo. Sia alijibu akiwa na tabasamu. Salim akachoka na kushusha pumzi huku akiwa anaweka glasi mezani na macho yakiwa hapo kwa Sia. Wakati anaendelea na mazungumzo, alisikia yule mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 5 akilia kutokana na usingizi. Wote wawili wakaonekana kushtuka na kumtizama mtoto ambaye alikuwa anajilazimisha kukaa kitako kitandani. Salim aliona kwenda kumtuliza huku akiwa anampatia glasi ya maji. Tulia, kunywa maji kidogo. Salim akazungumza akiwa anampatia glasi ya maji. Mtoto wa kike alikunywa maji na kushusha glasi huku akiwa anashusha pumzi nzito na kuanza kuwatizama Sia pamoja na Salim ambaye alikuwa anamtizama yeye. Unaitwa nani? Sia aliuliza. Mtoto alimtizama tena kwa mara nyingine tena kugundua kwamba nyuso zao zilikuwa zina maswali mengi zaidi ya hilo swali moja alilokuwa ameulizwa. Naitwa Mary. Mtoto alijibu kwa uoga kidogo. Mary, unaishi wapi? Salim akauliza akiwa anamfuta usoni vumbi. Kanisani. Kanisani? Sia akauliza kisha akatazamana na Salim. Kwamba wazazi wako wanaishi huko? Hapana. Madamu aliwahi kuniambia kwamba wazazi wangu walishakufa ndo maana nilikuwa naelewa kanisani. Mtoto aliongea kinyonge kiasi cha kumfanya Sia na Salim kukumbwa na huzuni huku akiwa wanamtizama Mary. Pole sana Mary. Sia akazungumza huku akiwa anamfuta machozi aliyokuwa anamwanguka Mary. Sia alishindwa kabisa kujizuia na kumkumbatia Mary aliyekuwa bado amekaa kitandani. Tunataka kuweza kuondoka hapa ili tuende mjini tukatafute msaada. Salim aliongea huku akiwa anasimama. Sia alimtizama Salim na kuonekana kabisa kama alikuwa ameshikwa na mshangao. Kwa nini? Tungetakiwa kutulia kwanza afu ndio tuende mjini. Nahitaji kufanya jambo huko na ndio maana nahitaji kuweza kuwahi. Salim alizungumza akiwa anatoka nje. Sia hakuwa na jinsi zaidi ya kumtaka tu Meli anyanyuke atoke nje. Usiku ulikuwa umeingia na giza nalo lilikuwa limetanda kila kona. Tumebakiwa na nusu saa tu kuweza kuwahi basi la mwisho kwenda mjini, na kama tukichelewa basi safari itakuwa kesho. Sia alizungumza akiwa anatembea nyuma ya Salim huku akiwa amemshika mkono Meli. Salim akasimama na kumshika mkono kwa nguvu Sia, kisha akatazama saa yake na kugundua kweli ilikuwa wana dakika 30 tu za kutembea kufika kituoni. Salim akamwachia Sia na kumtizama Meli, kisha akamchukua na kumbeba kumweka shingoni na safari ikawa imeanza kwenda kituo cha mabasi. Walitembea kwa muda na kweli walikuwa wamefika muda unaotakiwa na nilikutana na basi kwa nataka kuondoka. Salim aliwahi kulizuia na kuingia ndani huku watu wakiwa wanashangaa na watoto wao. Kaka, njoo kae kuna mtoto. Alisikika mwanadada mmoja ambaye alikuwa amekaa kwenye sita akiwa ananyanyuka. Asante sana dadangu. Salim alishukuru huku akiwa anakaa na Meli kwenye kiti. Safari ilianza kwenda mjini na Salim kichwani mwake alikuwa anawaza almasi yake tu kama ataweza kuikuta mara. Nyumbani kwa mwanadada Aisha ilionekanika gari ndogo aina ya Ferrari nyekundu ikiwa inapaki huku nyuma yake ikionekanika vieti nyeusi ikiwa inakuja kupaki mbele yake, na mlango wa mbele ukafunguliwa. Akashuka Azizi akiwa mwenye haraka kwenda kusimama mbele ya Ferrari huku akiwa anahema kwa hasira. Wakati Azizi akiwa amesimama na anahema, mara Aisha naye pia akawa anashuka kwenye gari nyekundu huku akiwa ni mwenye hasira nyingi kichwani. Nini ambacho unahitaji kwenye maisha yangu wewe? Aisha akamuuliza kwa hasira. Nahitaji kuzungumza na wewe Aisha. Kitu gani ambacho tunaweza kuzungumza mimi na wewe kwa sasa hivi? Kama miaka 4 yote tumeshindwa kufikia mwafaka, unadhani kwamba leo hii ndio tutasikilizana? Hata tusiposikilizana, lakini natamani basi tusikilizane kwenye kutokusikilizana. Naomba basi uelewe kitu kimoja Azizi. Huku Aisha akiwa anasogea karibu na Azizi. Nahitaji kuwa huru na niishi maisha yangu ninayotaka. Kwa nini hutaki kabisa kuheshimu mkataba tuliokubaliana? Lakini hapo hapo kuna ndoa tulifunga. Ndoa gani? Umesahau nini ambacho kilianza kati ya mkataba wetu na ndoa? Azizi akawa ametulia tu kimya kitafakari.
Tulianza kusaini mkataba wa ndoa ya kuigiza kisha ndo tukaenda kufunga ndoa, si ndio? Sasa basi mdogo kuonyesha alipo na mwenyewe ukashindwa kwenda kumtoa kutoka mikononi mwa Nasra. Hilo kwangu mimi halinihusu. Aisha alimaliza kuongea na kurudi ndani ya gari yake. Aisha alipiga hodi na mlinzi kama amekuja kufungua geti kisha akaingiza gari ndani na kumwacha Azizi akiwa anashika kichwa. Yuko Azizi alikuwa Aisha anza kumpenda kwa mapenzi ya kweli kabisa mwanadada Aisha, na ndio maana alikuwa akimsumbua na kutaka kurudiana. Aisha hakutaka kabisa ukaribu na Azizi kwa sababu ya kutishiwa maisha na babake na Azizi mzee Osman, kisa tu mali ambayo alikuwa ameificha na Salim. Azizi alishika kichwa na kuishia tu kujilaumu na kurudi ndani ya gari yake huku akiwa haamini kama kweli ameshindwa kumshawishi Aisha kurudi mikononi mwake. Nyumbani kwa mzee Rajabu kulikuwa kunaonekanika kuko kimya sana na watu walikuwa wameshalala huku taa zikionekana kuwaka nje. Vilianza kuonekanika vivuli vya watu wakiwa wananyata kusogelea nyumba hiyo. Walikuwa wako watatu huku wakiwa wako makini sana. Nani wewe? Akasikika mwana akiuliza kutokea ndani. Shh. Salima akaonekana kunyamazisha kina Sia. Alikuwa Salim, Sia na Meli wanasogea dirishani kusikiliza ndani kama watu bado hawajalala. Si nauliza nyinyi akina nani? Mwana akazidisha kupaza sauti. Unazungumza nani wewe? Sharifa akauliza huku akiwa anajigeuza tu kitandani mwake. Nimeona vivuli vya watu wakiwa wananyata. Sister, Salim aliita akiwa amesimama kwenye dirisha. Salim? Mwana akauliza kwa mshangao. Wewe, Salim gani? Au umeanza kuchanganyikiwa dadangu? Majama akauliza huku akiwa anamtazama mwana. Nifungulieni jamani, Salim akasisitiza. Kwanza watu watatu chumbani wakabaki wakiwa wanashangaa na kujiuliza kama kweli alikuwa ni kaka yao ama ndio vibaka walikuwa wanatafuta njia ya kuweza kuingia ndani. Salim kweli ama unataka kutuingiza chaka? Kama wewe ni kibaka jua kabisa sehemu hakuna cha kuiba. Mwana akazungumza. Mimi Salim dada, mbona uniamini? Hao uliokuwa nani kina nani? Sharifa kauliza. Jamani nyie, mbona mnazungumza peke yenu tu, kuna nini? Akasikia mama yao akiwa anauliza chumba cha pili. Nifungulieni. Salim akasisitiza. Mariamu akanyanyuka na kwenda kufungua mlango wa chumba cha. Wewe, mbona kelele hivyo? Mwana akamuuliza Mariamu ambaye alikuwa ameshatoka nje. Mtu mnataka mpaka wamuulie nje ya nyumba yao? Hamwezi jua kama amepatwa na nini huko na mpaka aweze kuja nyumbani usiku. Mariamu alizungumza akiwa anafungua mlango mkubwa. Wakati Mariamu akiwa anafungua mlango huko nako mama yake akawa ndo anafungua mlango wa kutokea ukumbini. Unamfungulia nini usiku? Mama yake akamuuliza Mariamu. Kaka Salim amekuja, Mariamu akajibu. Wakati Mariamu anamalizia kufungua mlango huko nako nyuma ndugu zake wote walikuwa wanamtizama kwa umakini na Salim akawa anaingia na watu wake. Waliingia Salim, Sia na Meli huku akiwa anashangaa wenyeji waliokuwa wamewakuta pale. He kaka, ulikuwa uko jela ama unaenda kufunga ndoa kisirisiri? Mwana aliropoka huku akiwa anamshangaa Meli. Hakuna aliyejibu maana kila mmoja alikuwa yupo kwenye mawazo yake kuwashangaa watu walikuwa wamekuja nao Salim. Shikamoo mama. Salim akamsalimu mama yake, marhaba. Hawa wakina nani? Sharifa kauliza. Ni hadithi ndefu. Salim akajibu huku akiwa anakwenda mlangoni kwake. Fungua nayo mama, Mwalimu akadakia. Ngoja nikuletee. Mama yao akajibu huku akiwa anaingia ndani na kumchukulia mwanae funguo. Hawa watalala chumbani kwenu, alafu kesho asubuhi nitaangalia utaratibu wa kuwapeleka kwao. Salim alizungumza huku akiwa anachukua funguo kwa mama yake. Haya nyie karibuni ndani. Sharifa alizungumza akiwa anawapeleka kuingia chumbani kwa kina Sia. Wote waliingia chumbani kwao kwa ajili ya kwenda kulala, lakini baada ya muda mfupi akaonekanika Salim akitoka chumbani kwake kwa kinyata kwenda nje kupitia mlango wa nyuma. Salim akafanikiwa kuchomoka nyumbani kwao kwenda alipokuwa anapajua yeye. Mwanaume aliingia mtaani na alikuwa anakwenda moja kwa moja hadi gereji, lakini alipokuwa amefika tu karibu na gereji akutana na ulinzi, walinzi wakiwa wametanda kwenye lile eneo wakilinda usalama. Pumbavu sana, Salim alizungumza akiwa amechukia kweli kweli. Salim alitazama kwa umakini kisha akaamua kurudi nyumbani kwao, maana alijua kabisa hataweza kuingia kwenda kuchukua almasi yake kwa ulinzi aliyokuwa ameweza kuona pale. Asubuhi na mapema mambo yalikuwa yanaenda sawa sawia, na nyumbani kwa kina Salim watu walikuwa wameamka na walikuwa wanajadiliana nini cha kufanya juu ya Mary. Ni kumpeleka tu kanisani alikokuwa anaishi. Salim alizungumza huku akiwa anazungumza na dada zake. Sasa wewe ulimpataje? Sharifa kauliza.
Dada, mimi hapa nachanganyikiwa nakwambia. Salima alijibu akiwa anaonekana kabisa kuwa na wasiwasi. Sasa unakwenda wapi? Mamake aliuliza. Nataka kwenda kutengeneza maisha. Huku Salima akimchukua Sia na Mary wakaingia kwenye bajaji. He, mtoto huyu haishi mabalaa yani. Mama yao alizungumza akiwa anamtizama Salim ambaye alikuwa anaondoka na watu wake. Ngoja tuone anachotaka kukifanya. Sharifa na yeye akaongea akiwa anarudi ndani. Upande mwingine wa simulizi, nimesema nataka kujua ukweli juu ya kifo cha mwanangu. Aisha alionekanika kufoka mbele ya babake na mamake wa kambo. Lakini si alikufa na tukazika? Mama mtu akahoji. Una uhakika na unachokizungumza? Aisha kauliza. Wakati mtu na mamake wakiwa na bishara, mzee Shudu alibaki kushangaa tu maana hakujua nini cha kuzungumza mbele ya mwanae. Ukweli wote ninao na najua kabisa kama wewe ulikwenda kuzungumza na sister ili akamlee mwanangu na kuchukua maiti ya mtoto mwingine kunidanganya kwamba ilikuwa ni ya mwanangu. Una uhakika na hicho unachokizungumza Aisha mwanangu? Mama kauliza. Ndio, na ukitaka nikuthibitishe hilo niko tayari. Jamani, hebu subiri ni kwanza. Mzee Shudu akaingilia. Baba, mimi sintowaelewa mpaka nitakapopata ukweli. Aisha alizungumza akiwa anakaa kwenye kiti. Sasa ukweli tutaupataje na wakati kila mtu anachozungumza mwenzake? Baba, kama hatuelewani basi twendeni kanisani. Na mimi ninavyokuambia hapa nimeambiwa na sister aliyekuwa amepewa mtoto na mama. Ameniambia kabisa kwamba ameona ni dhambi kumficha mtoto ukweli wakati wazazi wake bado tupo. Aisha alizungumza kwa uchungu sana. Mzee Shudu alibaki kumtizama mkewe bila kuzungumza huku akiwa anahitaji kusikia neno lolote kutoka kwake. Sawa, twendeni. Mama mtu alikubali. Watu wakanyoka na kuanza safari ya kwenda kanisani, na wakati wakiwa wanatoka ndipo alipokutana na Ali naye akiwa anarudi nyumbani kutoka shule. Jamani, safari wapi tena? Ali akauliza akiwa anashangaa. Ah, tunakuja muda sio mrefu aisee, chakula kipo mezani. Mama mtu alizungumza, Ali akawa anamshangaa. Kwa kipindi hiko dogo Ali utundu ulikuwa umepungua na hiyo ni baada ya miaka 4 kukatika. Ali alikubaliana na maneno ya mama yake ya kwenda ndani akiwacha wao wengine ndani ya gari pamoja na dada yake. Upande mwingine wa mzee Osman, haiwezekani miaka yote yote tumeshindwa kabisa kujua ni wapi yule mjinga mmoja ameficha mali yetu. Mzee Osman akafoka huku akiwa na watu wake wakiwa wanazungumza. Tunataka kujua kinachompa kiburi yule mfungwa. Miguel alichangia. Bosi, inasemekana kama ameshatoka jela na jana usiku amefika nyumbani kwao. Alisikika mlinzi mmoja akiwa anazungumza huku akiwa anamtazama Osman. Vizuri sana. Sasa nataka afuatiliwe kila anapokanyaga. Inavyoonekana mkuu yuko kwenye process ya kutaka kuingiza mali sokoni. Mwingine naye akadakia. Naomba wote twende alipo. Mzee Osman alizungumza huku akiwa anachukua silaha yake na kuwachukua watu wake. Wakati Osman anatoka na watu wake sambamba na Miguel, huko nako anakutana na Aziza akiwa anaingia ndani. Safari wapi tena hii? Aziza kuuliza. Ah, rudi kwenye gari yako, twende huko. Osman alitoa amri kwa mwanae naye akatii. Sasa ukawa ni msafara umekamilika na walikuwa wanakwenda kukutana na Salim na mpaka mali wanayotaka waipate. Wakati mzee Osman na watu wakiwa wanakwenda kumchukua Salim na silaha zote, na huku akiwa hapa kabisa kwamba lazima mwanaume atoe chao. Huku nako Nasra alionekanika kukamilisha masuala ya ushahidi wote juu ya Osman na watu wake, tena akisaidiwa na Salima binti wa mzee Osman aliyenusurika kifo mikononi mwa babake. Nasra alifanikiwa kuweza kuwashawishi wakuu na viongozi wa ngazi za juu. Walifanya kukamata polisi wote ambao walikuwa wanashirikiana na mzee Osman na kuwabana kisawasawa, na wakatoa ushahidi kamili. Msafara ulikuwa ni mkubwa na wa aina yake, maana alikuwa na hasira na huyo kwa kuweza kujua umafia ambao alikuwa anaufanya. Kikosi kilikuwa kimesha track msafara wake na wakawa wanajua wapi alipokuwa anakwenda. Waliweza kugundua kwamba alikuwa anaelekea kanisa kubwa la Roma, na ndiko huko alikokuwa kijana Salim. Unaambiwa watu wote walikuwa wanaelekea huko. Hadi Aisha na wazazi wake nao pia walikuwa wameelekea huko kwa ajili ya kwenda kutaka kupata ukweli. Huko ofisini kwa mtawa mkuu ilionekanika kabisa kuendelea kutoa maelekezo kwa Aisha na wazazi wake, na taratibu mama yake na Aisha alianza kuwa mpole baada ya kuelezwa ukweli. Haiwezekani. Aisha alihamaki huku akiwa anatoka na machozi. Jikaze, ndio ukweli huo, na ilikuwa ni ajali ya gari ambayo imetokea jana usiku wakati Mary alipokuwa ameongozana na masista kwenda kutembelea watoto ambao wako magerezani. Sister mkuu akazungumza kwa unyonge sana. Kwa nini mwanangu ndio aende huko? Aisha aliuliza kwa uchungu. Aisha, jikaze. Mamake alimtuliza. Mama, naomba uniache.
Wewe ndiye amesababisha, kwa hiyo tulia tu, naomba uniache tu nitulize machungu yangu mimi. Jamani, sasa lakini ilikuwaje na nyie mkaruhusu watu wasafiri usiku? Mzee Shudu aliuliza kwa huzuni huku akiwa anakaa kwa vyema kwenye kiti. Walikuwa wanataka kwenda kulala kule ndipo asubuhi waende kwenda kuwaona watoto. Lakini bahati mbaya ndio hiyo ajali ikatokea. Hapana, haiwezekani. Aisha akaendelea kulia. Lakini tunatakiwa kuweza kushukuru kwa kila jambo Aisha. Sister mkuu alizungumza huku akiwa anamsihi Aisha atulie na aache kulia. Hapana, sio kwa mwanangu. Wakati anaendelea kuzungumza, mara ukasikika mlango kusukumwa na akaonekanika Mary kuingia kwa kitabasamu. Kwani kila mmoja alibaki kumshangaa, na aliyekuwa anashangaa zaidi alikuwa ni sister mkuu ambaye alikuwa anamtizama Mary kwa mshangao uliochanganyikana na hofu. Aisha, mzee Shudu na mkeo walikuwa wanamshangaa, maana hata wao pia walikuwa hawamjui kwa sura Mary. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba ni mtoto tu aliyekuwa amekuja kuzungumza na sister Mary. Sister kaita huko akiwa anamshangaa Mary ambaye alikuwa anatembea taratibu kabisa kwenda walipo wao. Baada ya kusikia hilo jina ndipo akina Aisha walipokuwa wamejikuta akiwa anashangaa na kumgeukia sister. Umesema anaitwa nani? Aisha akauliza kwa mshangao. Mary, hata mimi sielewi nini kimetokea. Sister alianza kujitetea akiwa anasimama na machozi akiwa anamtoka. Mary alikwenda kumkumbatia sister huku akiwa analia kwa furaha. Baada ya muda kidogo mlango nao ukawa umesukumwa, akawa ameingia Sia akiongozana na Salim. Sasa ndani kukawa kumenoga, maana mzee Shudu alijikuta akiwa mdomo wazi baada ya kumwona Salim. Wewe, Aisha alikuwa anamtizama Salim kwamba Salim naye akashindwa hata kuzungumza. Haya, wewe mwizi umefuata nini hapa? Ina maana kwamba ulikuwa unatufuatia nyuma nyuma tu ili utuibie? Mzee Shudu alianza kufoka huku akiwa anavimba mashavu. Mwangu jamani, hebu tulia basi na wage unaona aibu mbele za watu. Mkewe na mzee Shudu alidakia na kumtuliza mumewe. Amna, huyu kijana mshenzi sana, alikuwa anataka kuharibu maisha ya binti yangu. Au umesha mke wangu? Baba, hebu tulia. Aisha naye akamtuliza babake. Sawa sawa, nimetulia. Mzee Shudu alikubali. Baada ya dakika kadhaa wakaonekanika wakiwa wamekaa nje ya ofisi ya sister, huku mzee Shudu akiwa anamtizama Salma kwa hasira. Baada ya muda mlango ukawa umefunguliwa na sister alikuwa anaongozana na Mary sambamba na mabegi yake. Kwanza watu wote wakasimama na kumshangaa Mary na sister, huku na wao pia wakiwa wanasogea walipo wao. Ukweli ni kwamba hatuna jinsi na imekuwa ni kama bahati, kumbe babake ndiye aliyekuwa amemuokoa kwenye ajali na tumekubali wazazi wake wamchukue wakashinda kama watu wengine wanavyoishi na wazazi wao. Sister alizungumza akiwa na tabasamu. Babake yupi huyu kibaka? Mzee Shudu akauliza huku akimnyoshea kidole Salim. Baba, kwani una shida gani? Aisha kauliza. Siwezi kukubali mjukuu wangu mimi akaishi na baba kibaka kama huyo. Mnataka naye pia aje kuwa ni mwizi kama babake? Ah, kama alikuwa mjukuu wako kwa nini mlikubali kumgawa kwa watawa? Aisha kauliza na kumfanya babake kidogo sura imshuke. Si mama yako huyo? Na wewe ukiunga mkono kama kichwa cha familia? Aisha kasisitiza. Sasa kwani uongo, mimi si kichwa cha familia? Mzee Shudu akauliza. Ndio upate jibu hapo. Unajua Aisha unanitusi babako. Mzee, hebu tulia kwanza basi. Salim akamuuliza Mzee Shudu, wewe kama nani uko niambia nitulie? Mzee Shudu alijikuta akiwa anampandishia Salim. Jamani, bado sijamaliza, nataka nikawakabidhi wazazi wake na Mary mtoto wao. Sister akazungumza. Haya, zungumza basi tuondoke. Shudu aliongea akiwa anamtazama sister. Nahitaji kuzungumza na wazazi wake. Si ndio sisi jamani? Mzee Shudu akadakia. Wazazi wake na Mary na sio babu na bibi yake na Mary. Sister akaweka mambo sawa. Kwamba bila sisi huyo Mary angekutokea. Mzee Shudu alizungumza akiwa anakaa chini. Mume wangu na hebu punguza kelele. Kwa hiyo mimi na kelele, Mzee Shudu aliwaka. Sio hivyo jamani, unanitia aibu ka. Utazaa fedhea kama ndo nimekutia aibu. Mzee Shudu akaropoka. Mkewe alibaki kumtazama tu mumewe bila kuzungumza, na wakati huo sister alikuwa anazungumza na kina Salim. Kama nilivyowaambia, tumekubaliana kuwaachia mtoto wenu ili mkaishi naye kama wazazi wake halali. Sio kama wazazi wake halali, si wazazi wake halali. Si ndio hivyo Salim? Aisha kadakia. Ndio, Salim naye kadakia. Sawa, hilo halina shida. Na nadhani kwamba mtaweza kumuendeleza kwenye masomo yake na kuwa mtoto mwema. Hilo halina shida sister. Aisha kaendelea kuunga mkono. Baada ya mazungumzo marefu walikabidhiana mtoto pale na wakawa wanajiandaa kuondoka pale kanisani, lakini huko nje kila kona walionekanika walinzi wa mzee Osman wametanda wakimsubiria Aisha na Salim. Huku watu wakawa wanatoka kwa furaha, na huko nje watu walikuwa wanawasubiria kwa hamu ili wakachukue mali zao. Ili wanafika tu nje uso kwa uso na walinzi wa Osman sambamba na Miguel wakiwa wanawasubiri.
Kwa usalama wenu naomba mtulie. Muongoze njia kwenda kwenye gari, twendeni eneo ambalo mmeficha almasi yangu. Mzee Osman alizungumza akiwa amemshikia silaha Salim na Aisha. Lakini si mali yetu wote, Mzee Shudo akadakia. Kelele mjinga wewe. Wewe ulishindwa kuitunza ukampatia mkeo ambaye amekuja kuwapatia wajinga. Mzee Osman akaongea kwa hasira. Watoto walitekwa na kuingizwa kwenye magari kwenda mahali ambako ndipo kwenye almasi, na Salim hakuwa na jinsi zaidi kupeleka gereji. Na wakati huo, wakati wakiwa wanakwenda gereji, walijikuta wakiwa wanapishana na msafara wa gari za polisi wakiongozwa na Nasra. Geuzeni msafara, tumepishana nao. Nasra akatoa amri na magari yao kama yamefunga breki za ghafla na kurudi walikokuwa wametoka. Huku watu hawana habari, walikuwa wanazidi kwenda gereji mpaka walipofika mbele ya gereji na kuwakuta akina Steve wakiwa wanaendelea na kazi. Walishuka Miguel, Mzee Osman na walinzi wake wakiwa wameongozana na akina Salim sambamba na Aisha. Twende ukatuonyeshe wapi ulipokuwa umeficha mali yangu. Mzee Osman alizungumza akiwa anamsukuma Salim. Steve na wenzake wakabaki wanashangaa tu, maana hawakutarajia kabisa kuona ugeni kama huo kwa muda huo. Mama, kwani kuna nini? Steve akamuuliza mama yake. Kaa pembeni, nipo kazini. Miguel akamjibu mwanae na kumsukumia pembeni huko. Wakati purukushani zilikuwa zinaendelea pale gereji huko nako Nasra akawa amefika na watu wake sambamba na binti wa Mzee Osman. Polisi walitanda kila kona na kuwazunguka kwa watu wote ambao na kuweka chini ya ulinzi. Osman, huna tena nafasi ya kuendelea na uchafu wako. Weka silaha chini na ujisalimishe. Nasra alizungumza huku akiwa ameshika silaha yake barabara. Kwanza Osman baada ya kusikia sauti ya Nasra alijikuta akitabasamu na kugeuka kwa dharau na silaha yake mkononi. Kama ulishindwa mara ya kwanza unadhani kwamba safari utafanikiwa? Osman akauliza. Huna nguzo tena ambayo utakaweza kuegemea. Shusha silaha chini na ujisalimishe. Osman hakutaka kusikia, ndio kwanza akatoa simu yake na kuanza kupiga kwa watu wake ili wapate kumsaidia. Kila simu alikuwa anapiga ilikuwa ipokelewi. Osman alihisi kuchanganyikiwa, maana watu wake wote walikuwa wameshabanwa huko na serikali na walikuwa wanaziona tu simu zake, lakini kushika ilikuwa moto. Najua unawapigia watu wako wakusaidia, lakini ukweli ni kwamba watu wako wote nishaweka mkononi mwangu. Nasir alizungumza kwa kujiamini sana huku akiwa anatoa ishara nyuma yake. Watu wote waliokuwa wanamuunga mkono Osman walitolewa na walionekanika wako wamepigwa pingu mikononi mwao na hawana la kufanya. Osman akabaki ameduaa tu na kushangaa. Uso wake ulionyesha kabisa kufadhaika kutokana na kile. Tunafanyaje mkuu? Miguel akamuuliza Osman. Kelele. Osman alifoka huko akiwa amechukia kweli kweli. Ukimya ukatanda na kila mmoja alikuwa anafikiria nini cha kufanya. Wakati huo polisi na wao walikuwa wanazidi kuzingira hiyo gereji. Na mwisho Osman na watu wake wote wakawa wako chini ya ulinzi. Wote walikamatwa na kuchukuliwa na polisi kiasi cha kumfanya Salim kuwa huru na Aisha. Na wakati huo Aziz akajikuta akiumia baada ya kudakwa na polisi huku akimwona Aisha akiwa yuko sambamba na Salim. Nyapuuzi, kuanzia leo sitaki kuona tena pa gereji kwangu. Salim alifoka akiwa anamsukuma Steve na wenzake ambao walikuwa kina Kurwa. Lakini kaka, Steve akataka kujitetea. Nasema hivi sitaki kuona. Salim akafoka na kwenda kuwatoa kina Kurwa walikuwa wamejificha ndani. Kizaazaa kikahamia kwao, maana walijifanya walikuwa mmiliki gereji baada ya Salim kwenda jela na kufikia hatua kumfukuza mpaka rafiki yake mzee mzima Jando. Watu wote waliondoka na baadhi ya vijana na wahuni wa mtaa Bondeni walionekana kumshangilia Salim baada ya kurejea mtaani na kuchukua gereji yake. Steve na jamaa zake wakawa wameondoka huku wakiwa na maumivu ya kufukuzwa kwenye gereji ambayo na wao walikuwa wameshajitengenezea utawala wao. Zikapita dakika 10, Salim na Aisha, Sia na Mary wamekaa pale gereji wakiwa wametulia tu wanajifikiria. Si ulisema ipo hapa ama? Aisha akamuuliza Salim. Ya ndio. Salim alijibu akiwa anamtazama Aisha. Nataka kuiona. Salim alimchukua Aisha na kuingia kwenye chumba kimoja kilichokuwa kinatumika kama store. Alikwenda moja kwa moja kwenye kona mahali ambapo kulikuwa kuna vyuma chakavu vingi na kuanza kutoa chuma kimoja kimoja baada ya kingine. Una hakika ni hapo? Aisha kauliza. Ndio. Huku Salim akiwa anainama na kutoa almasi akitabasamu. Aisha alijikuta akishindwa kuzuia furaha ambayo alikuwa nayo na kwenda kumkumbatia Salim. Furaha ilitawala kwa watu wawili na mwishowe walishindwa kabisa kujizuia na kuanza kunyonyana ndimi zao kimama. Hakika mtoto wetu amekuja wakati mwafaka. Aisha alizungumza huku akiwa anatokwa na machozi ya furaha. Ni kweli, kila kitu huja kwa wakati mwafaka. Salim aliunga mkono. Walitoka nje na kuwachukua kina Mary wakitaka kuondoka, na ndipo walipoonekanika Jando akiwa ameongozana na Lecho akifika mahali hapo. Recho akajikuta akiwa anashangaa baada ya kumuona Mary anaongozana na kina Aisha, na alipoweza kumuona Sia ndo kabisa akajikuta akiwa anashangazwa sana. Sia, unafanana na watu? Lecho akauliza. Amenisaidia mpaka kufika hapa na kukutana na dadangu. Sia alizungumza akiwa anakwenda kukumbatiana na Lecho. Wow. Aisee, furaha iliyoje mdogo wangu kipenzi. Lecho alizungumza akiwa anakumbatiana na Sia.
Walisalimiana na ndipo Lecho akawa ameenda kuzungumza na Mary. Mary, nini shida maana una wiki sasa sijakuona shule? Lecho aliuliza. Madam, nilikuwa naumwa na pia nilipatwa na tatizo. Mary akajibu akiwa na tabasamu mbele ya mwalimu wake. Pole sana. Asante madam. Unafahamiana naye kumbe? Aisha akamuuliza Lecho. Ndio, mimi ni mwalimu wake. Lecho akajibu. Wow. Imekuwa kama bahati ese, rafiki kuwa mwalimu wa binti yangu. Aisha alizungumza kwa akiwa na tabasamu. Nini? Lecho akauliza kwa mshtuko kidogo. Aisha alijibu kwa kutikisa kichwa na kutabasamu kuashiria alichokisema kwamba ni kweli na wala hajakosea. Inawezekana vipi na wakati Mary ni yatima na analelewa na watawa? Ah, kuna mambo yalitokea ndio maana kukawa na hizo taarifa, lakini ukweli ni kwamba mimi na Salim huyu ni binti yetu. Aisha alizungumza kwa kujiamini sana. Ina maana? Lecho kabaki na shangaa. Walisalimiana na mwisho kama ameondoka, kila mmoja akiwa ni mwenye furaha, na Salim alikuwa ni mwenye furaha zaidi baada ya kuhakikisha kwamba mali aliyokuwa ameificha kwa muda mrefu amekwenda kuiweka tena mikononi mwake. Mali kauzwa, Aisha na Salim wakaingiza pesa nyingi kiasi cha kuwa bilionea kwenye jiji lao, na waliweza kwenda kuikarabati nyumba ya kisiwani aliyoachiwa Aisha kama urithi wa marehemu mama yake. Haraka Salim akafunga ndoa baada ya Aisha kuwaeleza ukweli ya kwamba hakufunga ndoa na Azizi, na ile ndoa ilikuwa ni shinikizo tu kwa sababu ya kumlinda baba yake na mali zake. Maisha ya familia ya Salim na dada zake yalibadilika na walianza kuishi maisha ya kitajiri na kifahari kweli kweli, huku akifungua gereji kubwa mtaani kwao Bondeni Fresh iliyoweza kuwaajiri vijana wengi wa pale mtaani. Wakati Salim akifurahia maisha huko nako, Azizi na baba yake walikuwa wamejikuta wakipigwa mvua za kutosha, yaani maanisha miaka ya kutosha jela kwa kesi za mauaji na utekaji wa wasichana kutoka kijijini. Migeri naye alikuwa ni mmoja wao waliokuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka mingi jela, huku Khalid akipewa onyo kali na faini juu baada ya kugunduliwa kwamba alikuwa anafanya kazi ya udereva tu kwenye kampuni ya Mzee Osman. Maisha yalikuwa mazuri kwa kina Salim na machungu kwa kina Osman, na wakati huo Salma yeye akawa ameachiwa mali zote za babake na akawa ni mrithi pekee aliyekuwa amesalia nyumbani. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika simulizi yetu nzuri itwayo Kigodoro cha Mtaa. Amani Hussein Kigoya akiwa ndo mtunzi wa simulizi hii inayokwenda kwa jina Kigodoro cha Mtaa. Director nikiwa nakusimulia Simulizi Mix ndo andaaji, na ukumbusha mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya na zinazoendelea. Kumbuka kuna simulizi inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo, inapatikana papa hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, kisha umeifuatilia kwa uzuri kabisa, na simulizi nyingine nyingi ndani ya SMX hapo kwa zipo mpya nyingi tu ambazo YouTube hazijaanza bado, hivyo hakikisha unatembelea siku hadi siku kujipatia simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi nyingine mpya. Director Wen, bye bye.